Zushwa uvumi kutokea maeneo ya Kakebe Maina, iko sehemu ya Nyakato. Kuna watu walianzisha taarifa kwamba kuna watu watoto inadaiwa eti wamekufa na vichwa vyao vinadaiwa kuwa vimepatikana kwa kutumia maafisa wa polisi. Kwa hiyo uvumi ule ukaenda kutoka sehemu moja mpaka nyingine, ukawezesha kukusanya watu zaidi ya 500, na watu hao wakawa wanafanya mikusanyiko na wakawa wanaelekea kituo cha polisi cha Nyakato. Walivyofika mita kama 50 kwenye kituo cha polisi, walihojiwa na wakadai kwamba wanazo hizo taarifa ambazo tayari nimezieleza. Licha ya kuelezwa kwamba taarifa hizo si za kweli na hakuna tukio la namna hiyo, watu wale waliendelea kung'ang'ania karibu na kituo cha polisi huku wakidai na kuendelea kuamini kwamba walichokipata kutoka mitaani ni cha kweli. Kwa hiyo walivyokataa kutoka, tulilazimika kutumia mabomu machache ya machozi kuwatawanya, swala ambalo lilifanikiwa, wakatawanyika. Lakini pia tunamshikilia mtu anayedaiwa kwamba ilikuwa ni chanzo cha mzunguko wa taarifa hiyo ambayo sio ya kweli. Pia tunawashikilia watu wanne ambao katika ule mkusanyiko uliofanyika kwenye kituo cha polisi, licha ya kuambia watu watawanyike, wao walikaidi kutoondoka eneo lile. Tunaendelea kufanya mahojiano na kuchunguza nini dhamira au lengo la taarifa ile, chanzo chake kilikuwa ni kipi, na tutashirikiana na wanasheria wa serikali kuona tunakomeshaje tabia ya mtu kuzuka na kuanzisha uvumi ambao kimsingi unaweza kuwa chanzo cha uvunjifu wa amani katika eneo husika. Taarifa ambazo zimevumishwa za watu kuuawa na vichwa vya watu kuwa kituo cha polisi si za kweli.